Pope pale Vatican amekuja na ingine, na sisi kama Wakristu, sababu yeye ndio papa, inabidi tumwamini na tukubali. Wajua kwa hii dunia, wajua tulikuwa tumefika place ni Baba Raila Amolo Odinga, Pope, alafu Jesus, alafu God. Sasa tumebaki na Pope alafu God, Pope alafu Jesus alafu God. Pope ameongea na Mungu, Mungu akasema vipi? Hii dunia imechafuka, we have fallen short of glory, na hakuna vile tutaingia mbinguni. Hii ni jehanamu direct. But because God is a God of compassion and mercy, ameamua watoto wake wasiangamie, tusiangamie. Hata Pope mwenyewe, no one on earth amefika threshold ya kuingia mbinguni. Mbinguni unafaa unaingia kama wewe ni msafi kama pamba. So God amesema watoto wangu msiangamie. Hizi nyumba zenye Yesu alienda kutengeneza, kila nyumba ni 17 bedroom na kila nyumba ilikuwa ya mtu mmoja moja moja moja, ndio uanzishe familia yako huko mbinguni, au watu 17 utawapata huko. But now that we have fallen short of glory, tumeshinda hata Sodoma na Gomora. Time ya Sodoma na Gomora, Mungu aliambia nabii wake, nikipata hata mtu mmoja, kukiwa hata na mtu mmoja, nitawasamea. Saa hii wenye tunaishi duniani tunapatiwa a second chance ya kumiliki hizo nyumba za mbinguni. Angalia kwa familia yenu, in your family tree from great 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 grandfather and mother, penye familia yenu ilianzia, kama kuna mtu mmoja peke yake alikuwaga ameokoka, mmoja tu mwenye alikuwa anamtumikia Mungu, mmoja tu, Mungu atapatia huyo nyumba, kwa sababu unasikia kila nyumba ni 17 bedroom, kila bedroom iko na double decker ya watu wawili, so 17 times 2, yeah, 34 34. So from your family tree, huyo mwenye atapatiwa nyumba, wewe mwenyewe utaselect watu 34 wenye utaingia nao kwa hiyo nyumba, au wengine wenye hawaja qualify utaselect watu wako 34 wenye wataingia kwa hiyo nyumba, wengine wenye hawaja qualify jehanamu direct. By now, kama familia yako haijafikisha watu 34, fanyeni family planning, msizae watu more than 34 kwa sababu wengine wataenda jehanamu. If your family tree ukicount wote ni less than 34 people, you are safe, nyi wote mtaenda mbinguni. Mjaze hizo nyumba na msizae tena, kwa sababu mbegu ya mwanadamu imechafuka. Mungu hataki tena stress ya kuwa na tutoto tuvichwa ngumu, tu drug dealers, tusherati, roho chafu, walevi, wanapenda anasa na masengenyo, wamejiumba, wamefanya maBBL, hata ajui nani ni nani aliwaumba, wakabomoa, wakajiumba tena eh! Na hiyo moto ni hatari fire, hatari fire, moto ya balokole.